CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewasili katika jiji la Beijing nchini China, ambapo ana ziara ya kikazi katika Jamhuri ya Watu wa China kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 6, akitarajiwa kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika, yani Forum on China Africa Cooperation Focus, utakaofanyika jijini Beijing. Aidha, wakati wa ziara hiyo, Rais Dr. Samia atakutana mwenyeji wake ambaye ni Mheshimiwa Xi Jinping, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, kwa mazungumzo yanayolenga kuimarisha uhusiano mzuri na wa kihistoria kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China ulioasisiwa miaka 60 iliyopita. Marais hao wawili pamoja na Rais wa Jamhuri ya Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema watashiriki na kushuhudia uwekaji saini wa hati za makubaliano ya uboreshaji wa reli ya Tazara. Pamoja na mambo mengine, miongoni mwa maeneo yanayotarajiwa kupewa kipaumbele kwenye mkutano wa Focus ni uendelezaji wa miundombinu, kukuza uwekezaji, uendelezaji wa viwanda, kilimo cha kisasa na amani na usalama. Rais Dr. Samia anatarajiwa kuwa miongoni mwa wakuu wa nchi watakaohutubia ufunguzi wa mkutano huo, akizungumza kwa niaba ya kanda ya Afrika Mashariki. Pembezoni mwa mkutano huo, katika kukuza biashara na uwekezaji, Rais Dr. Samia atakutana na makampuni na wawekezaji kutoka China kwa lengo la kuhamasisha uwekezaji zaidi nchini China. Sasa yeye mwenyewe pia rais kupitia ukurasa wake ameweka picha ikimuonesha akiwasili hapo na kusema, nimewasili jijini Beijing nchini China kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika. Aprili 26 mwaka huu, Tanzania na China zilitimiza miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia. Imekuwa miaka 60 ya mahusiano ya kimkakati yenye tija kwa pande zote mbili na urafiki katika nyakati zote. Kama ilivyokuwa ndoto ya waasisi wetu, jukumu letu ni kuhakikisha tunaendeleza mahusiano haya yaweze kuleta tija zaidi, hasa katika maendeleo ya sekta muhimu za uchumi wetu.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.